Hatimaye safari ya kimuziki kwa msanii Rayvanny ndani ya lebo ya WCB imefikia tamati. Yako mengi nitakujuza hapa, ikiwemo pia kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz, CEO mwenyewe wa lebo hii hapo ya WCB. Bila kusahau pia nitakujuza yale ambayo wamezungumza watu wa karibu kabisa na Rayvanny, lakini pia watu wa karibu na lebo hii hapa ya WCB. Nimeona kile pia ambacho amekizungumza Baba Levo, niko pia na ujumbe ambao amezungumza Lomi, ambaye ni kaka yake pia na Diamond Platnumz. Ebana, unaambiwa kwamba lenye mwanzo halikosi pia kuwa na mwisho. Hatimaye pia sasa safari ya msanii Rayvanny imefikia tamati, kiasi ambacho watu wengi tulisikia hizi story hapa katikati, lakini niliwahi kukujulisha pia hapa hapa kupitia kwenye TV yako pendwa ya Hot Chamber kwamba itakapokuwa rasmi basi tutarudi tena kukujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea, Rayvanny anaelekea wapi, lakini pia nini hatima yake kati yake yeye pamoja na lebo ya WCB. Mara mwisho stori ambazo ulizisikia ni kwamba Rayvanny alisema anafungua lebo yake, lakini bado ataendelea kuwepo chini ya lebo ya WCB kwa sababu ziko lebo nyingi ambazo zimekuwa zikifanya hivyo. Ni kwamba atakuwa na lebo yake, lakini ataendelea pia kusimamiwa na lebo yake hii hapa ya WCB, kiasi kwamba ilikuwa inaonyesha hatakuwa tayari kuondoka Wasafi na ataendelea pia kujipambania hapa hapa, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa ni tofauti. Taarifa ambayo ameitoa Rayvanny ni rasmi kabisa, basi amekwisha kuaga mashindano ndani ya lebo hii hapa ya Wasafi. Lakini kuna utofauti mkubwa kati yake yeye pamoja na Makonde Harmonize kwa namna ambavyo Rayvanny ameamua kuondoka. Najua pia unatamani kufahamu kama ni kiasi gani pia ameweza kutoa ili kujitoa kwenye lebo yake hii hapa. Niko na majibu pia nitakujuza ni vitu gani ambavyo pia vinaendelea mpaka sasa hivi. Unaweza pia kuniandikia chochote ujumbe wako hapo chini kupitia TV yako hii hapa like now, tukazungumza pia una mtizamo gani juu ya Rayvanny kujitoa kwenye lebo yake hii hapa ya Wasafi na kwenda nje kabisa ya lebo hii hapa, kwa sababu sasa hivi yeye ni president wa lebo ya Next Level Music ambayo sasa yeye ndo anakwenda kuimiliki kwa asilimia kama 100 hivi na upuzi uko mbele, au vipi bwana? Sasa mapema leo Rayvanny ameshare na sisi tukio la ambalo linahusisha yeye kujitoa kwenye lebo yake ya Wasafi. Ni video ambayo imetengenezwa kwa picha mjongeo ambazo zinaonyesha moment tofauti tofauti ambazo alikuwa nazo ile kipindi yuko Wasafi, namna ambavyo waliishi vizuri na Diamond Platnumz. Yako mengi ameyazungumza Rayvanny, yako mengi ambayo ameweza kumsifia Platnumz Chibu, bosi wake huyu hapa, namna ambavyo walipambana, namna ambavyo pia ameweza kumshika mkono na kumfikisha hapa ambapo yupo leo. Neno la mwisho kwa Rayvanny, nakumbuka anasema hatokaa kausahau hata siku moja mchango wa Diamond Platnumz kwenye karia yake ya muziki. Ikumbukwe safari ya muziki ya Rayvanny ilianzia huko jijini Mbeya na baadaye akajiunga na Tip Top Connection. Baada ya kujiunga na Tip Top Connection, bado dream zake zikawa hazikamiliki. Ndoto yake pia kimuziki ilikuwa ni kubwa, ukizingatia vile ambavyo alikuwa Wasafi, lakini pia baadaye lebo kubwa hii hapa ya Wasafi ambayo ni Dream Label ya wasanii wengi ikapata bahati pia ya kumsign Rayvanny pale, ili mradi basi kuweza kumkamilishia ndoto zake baadhi. Kwa asilimia kubwa kutokea hapa Tanzania, wasanii wengi takriban ya wasanii wa Bongo Flava asilimia kama 80 hivi, ndoto yao siku moja ni kuja kuwa kwenye lebo ya Wasafi. Hili liko wazi, yani kwa asilimia 80 ya wasanii wote ambao hawana lebo, ndoto yao siku moja basi angalau Wasafi iweze kuwashika mkono, japo haiwezi kufanya hivyo kwa wasanii wote, au vipi vipi bwana? Rayvanny anakuwa ni msanii wa tatu kujitoa kwenye hii lebo. Alianza kujitoa Rich Mavoko, akafuata Harmonize na sasa ni Rayvanny. Nafikiri Rayvanny amejifunza kitu hapa kutokea kwa ndugu zake hawa wawili ambao waliondoka kwa namna ambayo mpaka sasa hivi tunafahamu hawako poa kabisa na lebo yao hii hapa ya mwanzo kabisa ya Wasafi. Sasa hawa wote walijitoa kutokea lebo ya Wasafi, lakini Vanny Boy nafikiri kuna kitu ambacho amejifunza kwao, that's why uondokaji wake umekuwa tofauti kabisa. Ebana, Wakurungu wanasema Diamond Platnumz japo amezungumza, lakini ni kama hajapenda kabisa kumpoteza Rayvanny kwenye lebo yake hii hapa. Lakini kingine cha kufahamu ni kwamba hata kama ingekuwa vipi, Rayvanny asingeweza kuseto au kukaa hapa Wasafi milele. Ingefika time tu angeondoka. Kwa hiyo nafikiri Chibu alikuwa amejipanga, labda kama wakati ndio hakutegemea kama sasa hivi Rayvanny anaweza akajitoa na kwenda nje kujishughulikia mwenyewe na muziki wake wa kwake mwenyewe, au vipi bwana? Bwana, inaumiza sana. Najua pia inawezekana wewe ni moja kati ya wadau ambao wameumizwa sana na hizi taarifa, lakini no doubt hapa hatuna namna cha kufanya. Mtu mzima ndio hivyo, imebidi tena aweze kufungasha kila kilicho cha kwake na kwenda kuendelea na maisha yake ya kimuziki. Basi bwana, Diamond Platnumz yeye alichoweza kujibu baada ya Rayvanny kufunguka momenti zote ambazo anazikumbuka vile ambavyo aliishi poa alipokuwa Wasafi, lakini Wasafi imemtimizia yeye kukamilisha kupata tuzo ya BET Awards, lakini pia Wasafi imemsaidia yeye kupata kutunza kupata awadi ya Boomplay ya kufikisha nafikiri streams kama milioni kadhaa hivi, lakini pia Wasafi hii imemsaidia Rayvanny kupanda majukwaa makubwa hapa duniani. Asa kumbe kuna kitu gani ambacho Rayvanny hakutakiwa kukifanya sasa hivi zaidi ya kushukuru? Kipo kitu hapa katikati. Watu wengi wanasema Diamond Platnumz hajapendezewa, lakini pia Diamond amejibu hapa chini. Kwa juu Vanny Boy ameandika thank you WCB na ameweka mikono ya kushukuru. Amekubali kuendelea kupambana na kwenda kuhangaika na lifestyle yake mwenyewe kwamba sasa huko mimi nakwenda kupambana jamani, nimekuwa. Na ameweza kusema pia kwamba siku zote mtoto akikua nyumbani huondoka na kwenda kujipambania. Hiki ndicho ambacho anataka kukifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona ameweza kuzungumzia ndugu yetu, yeye amekubali kwamba kila lenye mwanzo huaga halikosi mwisho. Sasa niko na majibu ya watu tofauti tofauti. Bana, Innoss'B pia kutokea Kongo amejibu pia hapa. Nimeona pia ameweza kuonyesha shout zake hapa kwa Vanny Boy kile ambacho amekiamua. Believe me kwamba Vanny Boy ameonyesha heshima kubwa, ameonyesha heshima kubwa sana ya kujiondoa lebo yake hii hapa. Lakini hili ni funzo pia nimesema amelipata kwa Harmonize, that's why pia ameweza kufanya alichokifanya. Kuanzia sasa tufahamu kwamba president wa NLM Music Next Level Music ameweza kujitoa na sasa anakwenda kujipambania mwenyewe. Amesema anaachia nafasi wengine waweze kushikwa mkono, lakini pia yeye anatoa nafasi ya kwenda kusapoti wengine waweze kufika mbali. E bwana, ziko story juu ya Rayvanny amelipa shilingi ngapi ili aweze kutoka kwenye hii lebo, lakini hizo ni story tu za kubumba za hapa na pale ambazo sio rasmi, kwa sababu kila mtu amekuwa anaongea na kwake. Tulisikia kwamba ameweza kulipa milioni 500, wengine wakasema amelipa 1 bilioni na vitu kama hizo hapo, lakini itakapokuwa rasmi ni shilingi ngapi ameweza kutoa pia tutakujuza kama ambavyo tulikufahamisha kwamba atakapokuwa rasmi amejitoa kwenye lebo yake ya Wasafi, tutakujuza kila kitu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Diamond Platnumz amecomment hapa chini baada ya Rayvanny kuposti hii video clip ambayo ina maelezo mengi. Ameandika Next Level Music President, let's go. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz. Ameandika Next Level Music let's go. Ameweka go alafu ameweka vimotomoto kwamba sio kesi Next Level Music, hebu tuendelee kupambania ili kombe tuwakilishe TZA Tanzania. Baba Levo ameposti emoji za kulia kiasi kwamba hajapenda kabisa kumwona Vanny Boy anajitoa kwenye lebo yake hii hapa ya bosi wake. Bwana, kwa hiyo imemuumiza Baba Levo, mtaalamu wa majengo. Story ni mingi sana. I think tutakuwa na mwendelezo wa story ya Rayvanny kuondoka Wasafi ambayo itakuwa ina maelezo mengi kidogo. Hapa tumejaribu kuchukua pointi muhimu angalau uweze kuzijua, lakini cha kufahamu ni kwamba msingi ameshajitoa baba jamani, Baba Levo tena Rayvanny kwenye lebo yake hii hapa ya mwanzo. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.